Hello ndugu katika Kristo. Leo napenda kusema jambo moja dogo, lakini kwa sababu ya kuona watu wanaongezeka kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanasema mawazo yao juu ya watumishi wa Mungu mbalimbali, na mimi nimeona nilete kidogo mawazo yangu katika mitazamo yao na katika mtazamo huu wa kibiblia. Ni kuhusu nyakati hizi tulizo nazo. Ni kweli tuko na nyakati za mwisho, ni kweli tuna manabii wa uongo wengi, na sio tu manabii wa uongo, tuna watumishi wa uongo wengi sana. Lakini kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni, kundi kubwa sana la watu ambao ni Wakristo wanampenda Mungu, na ukiangalia wengi wana nia kabisa, wana dhati, wanampenda Mungu mioyoni mwao, lakini ibuka wakianza kuwatuhumu Wakristo wenzao, wakianza kuwatuhumu waamini wenzao, despite of the fact that wote ni Wakristo. Nataka kusema kwamba na kwanza nakubaliana nao kwamba manabii wa uongo wako, na sio tu manabii wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna watume wa uongo, kuna walimu wa uongo. Katika kalama zote, katika huduma zote tano wako watu wenye uongo ndani yake, na wako wengi sana na wanafanya kazi mpaka sasa. Na namna ya kuwasema au kuwaonya, hichi ndio kitu ambacho nataka nikijadili kidogo kwenu hapa leo. Hoja yangu ni kwamba ukweli ni kwamba unaweza ukawa unamjua mtumishi fulani exactly ni mtumishi wa uongo, lakini kusimama kama mimi hapa mbele ya kamera na kusema mtumishi fulani, mtumishi fulani, mtumishi fulani, wewe ni muongo, ni muongo, ni muongo, ni muongo, sidhani kama ni afya sana, kwa sababu kumkataa mtumishi au kumsema mtumishi ni uongo kwa kusikia maneno ya watu na kupata habari tu au na sifa zake mbaya zinazoenea bila kuwa na uhakika kwamba ni za uhakiki au la, au hata kama una uhakika kiasi fulani kwamba hizo sifa zinazoenea dhidi yake ni za ukweli na kwa namna fulani una uhakika nazo. Kuja mtandaoni kusema au kumsema mtumishi wa Mungu fulani ambaye kwanza ana kusanyiko la watu kubwa, lakini pia ameaminika na watu wengi sana, kuja kusimama kumlalua tu kama watu wanavyofanya, wanatumia lugha kali, wanatumia ukali, wanasema, wanaonya. Kuna upande si nzuri sana, na mimi naomba nizungumzie huu upande ambao naona si nzuri sana. Sisemi kwamba watu wasiwakanye watumishi wa Mungu au wasiwape maonyo watumishi wa Mungu. Hapana, watu wakanye na kuwapa maonyo watumishi wa Mungu kama inavyopaswa kufanywa. Kwa sababu Biblia inasema kama tunaonyana tuonyane katika upendo. Yaani hii context yote ya kuonyana na kusemana na nini ndani yake iwe ina upendo. So tukuta mtu anaonya au anakanya mtumishi fulani fulani kwa kuwataja kabisa mazina na mambo wanayoyafanya, lakini ukiangalia context ile, ukiangalia vizuri unakutana na kwamba ndani yake kuna chuki, kuna wivu na kuna namna ambayo si afya katika Kristo, katika kanisa la Kristo. Kwa sababu kumbuka sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Kuna macho, kuna pua, kuna sikio, kuna nini. Alafu si viungo vyote vinafanya kazi sawa, vinafanya kazi tofauti. Sasa kuna mtu mwingine anamsema mtumishi fulani kutokana na utashi wake yeye kwenye eneo fulani la utumishi, bila kujua kwamba watu wanafunuliwa mafunuo tofauti, lakini pia watu wanapewa uwezo wa kimungu tofauti, na katika kama jinsi tulivyokuwa tofauti katika viungo tunafanya tofauti. Kwa hiyo tukanye, lakini ukanyaji wetu huo umebezi kwenye context ya upendo, kwa sababu nasema kuwarudisha watu, kuwarudia watu au kusema na watu pale ambapo wanaanguka na kukosea si vibaya, tumeambiwa tufanye hivyo, lakini context yake iwe imebezi kwenye upendo. Mtu anaongea kwa hasira, kama anataka kujing'ata, anatumia jazba za ajabu. Nafahamu wapo wainjilisti wenye hiyo kalama ya namna hiyo, lakini hoja yangu si jinsi tunavyo present kwa ukali kama nilivyosoma hapo mwanzo, just joke, ila hoja yangu ni kwamba maonyo yote na makatazo yote na maelekezo yote na marekebisho yote yawe yamebezi kwenye upendo wa Mungu, kwa sababu unaweza ukajifanya au ukajaribu kumpiga mtumishi kwa hisia zako na utashi wako, kumbe ukawa unampiga masihi wa Mungu, na hapo ndipo pabaya. Watu wengi wamepiga masihi wa Mungu bila kujijua.
Na dunia ya sasa ukienda kwa miemko kwamba fulani amemsema mtumishi fulani, na wewe unaamka mbio mbio unaenda kumsema mtumishi huyo fulani, haijalishi huyo mtumishi ametoka kuzini, haijalishi huyo mtumishi ametoka kuiba, ni jambazi, haijalishi huyo mtumishi ametoka kufanya nini. Angalia usije ukapiga masihi wa Mungu. Soma vizuri Biblia, utagundua, utamkuta mtu kama Daudi na tamaa zake zote na namna zake zote, lakini still Mungu alimpenda Daudi kwa sababu alikuwa ananyenyekea, anarudi, anaenda anasema na Mungu. Huwezi jua huyu mtumishi leo, jana ulimuona guest, lakini huwezi jua leo yuko na standard gani na Mungu. Leo yuko kwenye level ipi na Mungu. Wewe unasimama kuongelea mabaya au maovu au madhaifu ya mtumishi wa Mungu ambayo aliyafanya mwaka mmoja uliopita au jana au masaa kadhaa yaliyopita. Huwezi jua. Usije ukakutana na masihi wa Mungu, utapigika alafu utojua umepigika wapi. Kwa hiyo watu ambao mnafanya mafundisho ya kuonya na support, endeleeni kufanya hivyo, lakini context yenu hiyo katika upendo, lakini pia angalieni msije mkagusa masihi wa Mungu. Kwani hatuoni kile kisa cha Biblia? Yule nani, utakumbuka wewe kama unasoma Biblia, alikuwa anajaribu kuliweka sanduku la Bwana vizuri tu. Alikuwa na makosa gani wakati anajaribu kuliweka sanduku la Bwana vizuri? Lakini alipigwa. Mambo ya Mungu hayachunguziki, ni asili sana. Anasema asili na mambo yaliyojificha ni ya Mungu. Kwa hiyo siwatetei watu wanaofanya uovu, wala watumishi wanaoanguka na kukosea, wala watumishi wa uongo. Ila anachokisema ni kwamba Yesu mwenyewe alisema, achieni magugu na ngano vimee pamoja. Bwana mavuno atakapokuja, hiyo ndio itakuwa kazi yake yeye sasa, Bwana mavuno. Ya kusema hii ni ngano, haya ni magugu. Na alisema wako wengi wataniita Bwana Bwana, lakini hatawakana, atasema siwajui, wala sikuwahi kuwajua nyinyi, wala sikuwahi kuwajua, nendeni, ondokeni, tokeni kwangu. Na anasema kondoo wanajua sauti ya Bwana wao, na Bwana anawajua kondoo wake. Kwa hiyo tuwaonye, ila tuwaonye katika hekima, upendo, na hasa context zetu ziwe katika upendo. Tulie, tulie jamani. Kwa hiyo twende pamoja, tujifunze na tuzingatie. It's very important. Tuwaseme, lakini tuangalie kwanza, tuna uhakika na hicho ambacho unamtuhumu mtumishi wa Mungu? Kwa sababu mimi naamini sisi tunaongozwa na Roho. Inabidi Roho ndio akuongoze kusema mtumishi fulani si mtumishi. Hilo la kwanza, si story, si nini wala nini wala nini wala nini. Wako wale ambao wameshakataliwa na Mungu na Mungu mwenyewe alishawakataa. Hata wewe upaze mishipa yako ya kichwa, uluke luke kwa hasira, ukemee, utukane, ufanye nini, Mungu alishawakataa. Kwa hiyo wewe unakuwa tu unafanya kazi ambayo Mungu yeye mwenyewe alishawakataa. Kwa hiyo hapo kwenye hii huduma naona watu wanafanya inakuwa kama huduma hii ya kusema watumishi wa Mungu. Ni hatari sana, yaani ni usalama wake ni mdogo sana. Kwa sababu Mungu ana hasira kuliko wewe, na Mungu ana hasira kuliko sisi ambao tunachukia wale wenzetu wengine wanaofanya makosa. Na si mbaya pia na wewe unavyofanya, lakini pia anapotahadharisha ni hatari sana. Najua wengine mnaweza msielewe vizuri nilichokisema. Watu wanapenda sana wenzao wafokewe, wakemewe, watukanwe, wadhalilishwe. Wanapenda tena wataje na majina, wataje na wale na wale. Naona sana hizi content nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Nimependa kutoa remarks zangu hapa kwa sababu ni hatari. Watumishi wa Mungu hasa hawa ambao wana makutaniko ya watu wengi sana, haijalishi ni wa ukweli au ni wa uongo, pia kipimo chao cha majaribu au kipimo chao cha kujaribiwa au cha kupimwa, wanapimwa kwa kipimo cha juu sana. Na ndio maana usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, tumaini lako weka kwa Mungu. Ukiweka tumaini kwa Mungu, it's very simple and very easy. Kwa napenda kuweka remarks zangu hapa. Maonyo yaendana na context ya upendo. Lakini kama hakuna sababu, hamna haja ya kurekodi video na kusema mtumishi fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, huyu ni wa shetani. Wewe si hukumu, usije ukahukumiwa. Kumbuka kila neno litapimwa, kila neno linatolewa hesabu yake. Ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, niwapongeze wote mnafanya kazi ya Kristo katika zama hizi. Zama hizi ni ngumu sana, ngumu mno, ngumu mno mno. Yule unayemuona kama sio, unaweza kumkuta. Yule ambaye ulikuwa unamwamini, unaweza usimkute. Nishie hapa kwa leo, twende pamoja, lakini shika sana ulicho nacho, angalia adui asije kukunyang'anya. Na dunia sasa ni wewe na Mungu, wewe na Mungu, si Sio hiyo mizuka au raha unaipata unapokutana na wenzio katika kusanyiko. Ni wewe na Mungu. Nje na kanisani unaomba, nje na kanisani unasoma neno. Yani, hey, are you a real Christian? Sababu kuna Wakristo mbele za watu. Ni wewe na Mungu. And that's it. Thank you.